Karibu msikilizaji na mtazamaji wa WTV, Africana TV na www.africanapost.com. Karibu tuangazie habari tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Florencia Peter kutoka Mwanza, Tanzania. Naam, na tuanzie huko nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Agasti mosi ya mwaka 2024 anatarajiwa kuzindua treni ya reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa kupanda kutoka jijini Dar es Salaam hadi Dodoma. Kutokana na zoezi hilo, jeshi la polisi limewaonya waendesha bodaboda na bajaji kutojihusisha na wizi wa mizigo ya abiria wanaotumia usafiri huo. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkoa wa Dodoma, imesema Rais Samia atasafiri kwa treni hiyo kwa kilomita zaidi ya 444 kama ishara ya uzinduzi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, Teopista Mallya, ameagiza madereva wote kujisajili katika kituo chao ili kuepuka ugomvi unaoweza kujitokeza kwa kigezo cha watu kuvamia kituoni. Kamanda Mallya amewataka madereva hao kuacha tabia ya kuwaibia abiria mizigo yao pindi wanaposafirisha.
Kwanza inatakiwa ieleweke kwamba tuna kikosi maalum cha reli. Yaani jeshi la polisi tofauti na vikosi vingine, kuna kikosi cha reli ambacho kiko madhubuti kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kutokana na kwamba kuna uzinduzi rasmi sasa wa uanzishwaji wa hii reli ya mwendokasi, ni lazima tuongeze askari wa vikosi vingine kwa ajili ya kusimamia usalama siku hiyo ambayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama wanavyosema ni kwamba reli inapotua tu inatua na watu zaidi ya 900. Ni watu wengi sana. Kwa hiyo ni lazima tuimarishe usalama, kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Lakini pia kutokana na kuanzishwa hiki kituo cha bajaji na pikipiki, ni lazima hapa pawe na pointi ya kudumu ya askari wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba wanaotoka kwenye hii stendi wanakuwa salama na wale wapitaji wengine pia wanakuwa salama, na kuhakikisha kwamba wana control ile movement ya watu wanaotoka, wanaoingia na wanaopita kwenda kwenye maeneo mengine. Hawa jamaa wanaoitwa bodaboda wanahitaji elimu ya kila siku, kwa sababu kwanza wanazaliwa kila siku. Yaani kuna mwingine anajifunza asubuhi, jioni ameingia barabarani. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha, kuhakikisha kwamba kila anayeendesha chombo cha moto ana leseni, lakini pia ana bima, kwa sababu kuna wakati wanasababisha au wanasababishiwa ajali. Lakini wawe na hizo SUMATRA, lakini wafuate sheria za usalama barabarani. Na elimu nyingine ni kuwakataza yale mambo ya uhalifu, kwa sababu kuna baadhi yao wanalalamikiwa kwamba wanaiba mizigo ya watu. Kwa hiyo elimu ndio kitu cha msingi sana kwa ajili ya watu wa pikipiki, kwa ajili ya usalama wa abiria na mali zao. Sio kita, kipo siku nyingi. Ndio maana nimesema watu wanafikiria labda ujio wa treni labda kutakuwa na changamoto ya askari na nini, lakini kuna kikosi cha reli kina CO wake, na hapa kuna OCD wake tofauti na yule mnayemfahamu wa kituo kikuu. Kwa hiyo askari wa reli wapo siku zote. Kwa hiyo yani ni swala tu la urahisi ule wa kwamba imekuja ya mwendo kasi tofauti na ile ya zamani. Kwenye department ya usalama barabarani kuna kitengo cha elimu, ndio kazi yao. Kama mnawasikia au mnawaona kwenye televisheni, kwenye redio, kwenye vikundi vya bodaboda kama hivi. Jeshi la polisi structure yake iko vizuri sana. Kuna hicho kitengo cha elimu, na mimi huwa napita kila mahali naongea nao. Hata sasa hivi nataka niwaambie hapo, wanaongea kwa midomo lakini kwa vitendo wanakuaga tofauti.
Katika hatua nyingine, baadhi ya abiria waliosafiri kwa treni ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma wameeleza furaha yao katika usafiri huo kuwa umerahisisha na kuokoa muda na gharama kiujumla. Wamesema kwa hatua hiyo nchi imepiga hatua katika sekta ya usafirishaji kwa kuwa wanatumia muda mfupi safarini, hali itakayowezesha kutekeleza majukumu yao kwa wakati.
Mimi imenirahisishia kwenda kuwahi kutafuta kipato, kwa sababu niliwaza kupanda gari saa 4 mpaka saa 8 ningefika, ningerudi nimechoka. Kwanza nimefurahi mazingira, hakuna ile kupanda na kushuka hizi bumps eh. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi sana tena sana.
Siamini kama nimefika, maana mwendo wa basi ni masaa 6 kulingana na mafoleni.
Nilikuwa nasafiri kwenye basi, wakati mwingine unakuta, wakati mwingine unasikia kizunguzungu, yani kwamba unasafiri ni muda mrefu, lakini tangu tumerahisishiwa Usafiri huu kwa kweli tuna enjoy. Nimesafiri kwa muda mfupi, nimefurahia nikiwa na watoto wangu kama hivi.